Jang'ombe Boys yuko hapa naye pia akitaka nafasi moja za kuzungumzia kwa kile. Kocha, timu yako imechelewa kuja uwanjani. Kwa nini kwanza imechelewa kuja uwanjani?
Tatizo lilikuwa la usafiri. Gari lililopanda mara ya kwanza imefika njiani imepata tatizo, kwa maana ibidi tubadilishe gari.
Kikosi cha Ngome kimewahi mapema sana hapa uwanjani, kimepasha misuli. Kitu gani kinachowashindwa nyie kuingia uwanjani kuweza kukabiliana na Ngome?
Okay, sisi kidogo tunarudi nyuma. Tunakumbuka mechi ya Kilimani City, Jang'ombe Boys tulikuja kucheza mechi na Kilimani City, Jang'ombe Boys tukakataa kuingia kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Sasa tuko nje tunafanya warm up, lakini cha kushangaa marefari waligoma kuchezesha mchezo ule, wamesema lazima tuingie kwenye chumba cha kubadilisha nguo tukaguliwe kama sisi tumeenda kuwakagua wenzetu. Baadaye sisi tukakubali, tukaingia kwenye chumba tukakaguliwa, tukaja uwanjani tukacheza mechi. Sasa leo tokea kwa ndugu zetu Ngome wamekataa kuingia kwenye chumba cha kukagua. Kwa hiyo sio wamekuja wametukagua, wao wamekataa. Sasa tunauliza ile sheria iliyotumika sisi siku ya mechi ya Kilimani City ama kanuni na leo itumike. Itumike.
Wewe unahisi kwa nini Ngome wanakataa kwenda kukaguliwa katika vyumba vyao vya kubadilisha nguo?
Nashangaa kwa sababu wao ni home team na wao wanaweza kufika uwanjani kabla tu sisi. Sisi kufika saa 8 na dakika kasoro dakika 25. Wao tayari washafika na wao home team. Sisi nashangaa sijui kwa nini.
Wewe unahisi kuna tatizo gani ukiachana na masuala ya uwanjani hapa?
Sielewi, siwezi kusema. Siwezi kusemea. Mimi mambo ya mpira tu, kwa sababu kuna wengine wanapita mlango waliopangiwa wapite, hawapiti, wanapita mlango mwingine. Mambo ya mpira tu.
Mlijiandaje na mechi kuwakabili Ngome? Ilikuwa ni mechi muhimu, mmetoka kushinda mechi iliyopita, mngeshinda leo mngepunguza gap dhidi ya kikosi juu pale, mngepunguza takriban gap pointi 3, mngebaki na pointi 2 kuhakikisha. Mlijiandaje kuelekea katika mchezo huu?
Yaani tunajiandaa vizuri. Ukiangalia mechi zetu mbili za nyuma zote tumepata ushindi, na leo tuje hapa tucheze, tupambane, tupate ushindi.
Uongozi wenu huko umeandaa vipi kuinusuru Jang'ombe Boys ishuke daraja?
Uongozi umejipanga. Maana unaona sasa hivi mechi mbili mfululizo tushapata ushindi, naamini na leo tatu ingechezwa tungepata ushindi vile vile. Uongozi umejipanga.